Online TV.
Taarifa iliyotufikia hivi punde inaeleza mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif amedaiwa kukamatwa kisiwani Zanzibar. Maalim Seif amekamatwa na maafisa wa polisi mapema hii leo katika kituo cha kupiga kura cha Garagara, hatua ambayo imeshutumiwa vikali na viongozi wa upinzani. Hata hivyo, polisi inadai kwamba haina taarifa zozote kuhusu kukamatwa huko kwa mwanasiasa huyo wa muda mrefu. Kulingana na vyombo vya habari nchini, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, Awadhi Juma Haji, amenukuliwa akisema kwamba hajapokea taarifa zozote za kukamatwa kwa kiongozi huyo. Taarifa zinaarifu kwamba barabara inayoelekea katika kituo hicho imefungwa huku vitoa machozi vikirushwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa mtandao wa Twitter wa chama cha ACT Wazalendo, Maalim Seif amekamatwa na vyombo vya dola wakati akiwa katika kituo cha kupigia kura cha Garagara. Kama inavyosomeka hapo, imeandikwa kwamba alert, Maalim Seif akamatwa. Mgombea urais wa ACT Wazalendo Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad amekamatwa muda huu na vyombo vya dola wakati akiwa katika kituo cha kupigia kura cha Garagara. Taarifa zaidi zitawajia. Alafu waka hashtag at Zanzibar Lives Matter. Hapo jana tume ya uchaguzi kisiwani Zanzibar ZEC ilisema kwamba ni maafisa wa polisi na wale wasimamizi wa uchaguzi watakaoruhusiwa kupiga kura katika siku ya kwanza ya uchaguzi. Kwa hivyo Maalim Seif hakutakiwa kupiga kura hii leo kwa sababu sio mtu wa kundi maalum lililoainishwa na tume. Tume ilieleza kwamba hatua hiyo inalenga kuwapatia fursa maafisa hao ambao wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kushiriki katika uchaguzi huo. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Hamid Mahmud ametaja watakaohusika na kura hii ya leo mapema, ambapo anaeleza kwamba wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo: wasimamizi wa uchaguzi, pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, wapiga kura wanaohusika na walinzi wa usalama siku ya uchaguzi. Bwana Mahamud amesisitiza kuwa wananchi hawatakiwi kwenda katika vituo vya kupiga kura isipokuwa tu kwa wale ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Aidha, kulingana na utaratibu uliopo ni kwamba sio vituo vyote vinavyofunguliwa isipokuwa tu kama vilivyoorodheshwa, na kama alivyofafanua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Hamid Mohamed. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kikiongozwa na Maalim Seif kimedaiwa kuhoji uwazi kuhusu mpango wa kura hizo za mapema. Zoezi la upigaji kura ya mapema huko Zanzibar limeanza saa 1 asubuhi leo. Kwa wapiga kura ni wachache kwa sababu ya utaratibu uliopangwa. Katika kituo cha upigaji kura katika skuli ya Vikokotoni karibu kabisa na soko la Darajani, watu wameonekana wakipiga kura. Kura hiyo ya mapema ni kwanza kabisa kufanyika huko visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi Zanzibar, kura hiyo itawarahisishia watendaji ambao wengi wao hapo kesho Oktoba 28 watakuwa na majukumu ya kuhudumia wapiga kura ili kufanikisha tukio la kesho la upigaji kura, kutokana na kuwa mara nyingi huwa wanakosa nafasi ya kutekeleza haki yao ya kupiga kura, ndio maana wakatengewa siku hiyo. Bwana Mahamud amesisitiza kuwa wananchi hawatakiwi kwenda katika vituo vya kupiga kura isipokuwa tu kwa wale ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura za mapema. Naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la upigaji kura hakutakuwa na kituo kimoja tu kilichopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Kulingana na Bwana Mahamud, vituo vingine vya kupiga kura vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo. Pia vituo hivyo havitakuwa na masanduku ya kupiga kura wala kura zenyewe. Kura zitakuwa kwa idadi maalum kuwatosheleza wapiga kura Waliopangwa kupiga kura za mapema. Kisiwa cha Zanzibar nchini Tanzania kinashiriki kwenye uchaguzi mkuu mara mbili ifikapo Jumanne, kwa maana ya leo tarehe 27 na kesho tarehe 28 Oktoba. Uchaguzi huo ambao ni wa kihistoria unafanyika kwa siku mbili ili kutoa fursa kwa makundi yaliyokuwa yakipata changamoto za kupiga kura kushiriki. Kura hii ya awali kwa watumishi wenye majukumu maalum wakati wa uchaguzi kwa mujibu wa sheria imekuwa ikileta sintofahamu. Baadhi ya watendaji wakiwemo maafisa wa kusimamia zoezi zima la uchaguzi wanatarajiwa kupiga kura. Rais anayeondoka Mohamed Shein amemaliza miula yake miwili. Uchaguzi huo unahusisha wadhifa wa urais, wa bunge na madiwani. Sehemu ya kuedit hapo mwanangu.
Anasema kwamba kila mwaka uchaguzi tunataja hizi dhulma zilifanywa, lakini mambo yanaendelea vile vile. Je, mwaka huu kuna jambo gani tofauti? Nasema siku zote tumekuwa tukitahadharisha kwa kudhani kwamba wenzetu ni waungwana, kwamba wenzetu wanatia maanani tunayozungumza. Na siku zote mimi ndio niseme nilikuwa nawazuia watu wasiingie barabarani. Yote mnajua. Mwaka huu simzuii mtu. Mwaka huu simzuii mtu. Atakayeamua kufanya lolote kutetea haki yake simzuii. Kwa hivyo ngojeni muziki tarehe 27 na 28 tutaona. Na la pili ni suala la ndugu yangu Bernard Membe. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, tunachukua nafasi hii tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kwenye ukweli, mmeiona kampeni ya Membe nyinyi? Mmeiona nyinyi kampeni ya Membe? Mmeiona? Niambieni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua. Na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, ilikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani. Yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu.
Na Membe yupo, na Membe akatoa tarehe yeye mwenyewe akasema ikifika tarehe fulani kama sijaanza kampeni basi ni afadhali nakubali tumuunge mkono Lissu. Yeye mwenyewe tumuunge mkono Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumuunge mkono nani? Lissu. Sasa alilosema kiongozi wa chama, nataka niwaambie kiongozi wa chama ndio msemaji mkuu wa chama. Kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Kabwe hakusema matashi yake, kazungumzia maamuzi ya chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.